Tunatazama matukio ya mechi wanayocheza.
Azam FC wanacheza na Simba katika nusu fainali ya kwanza NMB Mapinduzi Cup 2026.
Namna hiyo Pasco Kabombe.
Filimbi ikiashiria kwamba tutakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. NMB Mapinduzi Cup ni Amani Complex, Mzizima Dabi ndani ya Zanzibar.
Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Kibisawala Elie Mpanzu. Piga shuti kule, cheza na ukamata uzuri goalkeeper Aishi Manula.
Twende katika tukio la pili.
Diakite cheza mpira unagonga mambo, unarejea tena.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Free kick ilipigwa maridadi na Cheickna Diakite. Lawi aligonga kichwa ile, mpira ukagonga mwamba.
Twende katika tukio la tatu.
Ngiza ndani kule, ngoma iko ndani ya nyavu. Semaje mwamuzi? Bendera iko juu.
Twende katika tukio la nne.
Kamara Shamu kauzuri, goalkeeper anaudhibiti.
Twende katika tukio la tano.
Jean Charles Ahoua anaizungusha ndani kule. Jean Charles Ahoua umenyosha bendera kule.
Twende tukatazame tukio la sita.
Piga chini chini kule, kama mzuri goalkeeper Aishi Salum Manula.
Twende katika tukio la saba.
Tumbukiza mpira mkubwa ndani kule. Bado uko ndani ya uwanja, ndosha Hussein Abel. Piga shuti la chini chini huku, unaondosha tena Simba.
Twende katika tukio la nane.
Diakite wakati anaonyanyua ndani kule, gonga kichwa, mpira unakwenda kwenye nyavu, anatangulia Azam FC.
Nafunga goli dakika ya 73.
Lameck Lawi baada ya attempt mbili, hatimaye attempt ya tatu inamkubalia.
Namna hiyo.
Mpira sasa umekaa kwenye nyavu, alipiga nje, aligonga mwamba, wakati huu amegonga nyavu.
Anaitwa Elias Lameck Lawi.
Anawatanguliza Azam FC. Imeanza kunoga Mzizima Dabi ndani ya New Amani Complex.
Simba hawaamini macho yao, tazama ilivyokuwa.
Akaipiga far post, wakati huu hajafanya ajizi, akausukumiza kwa kichwa moja kwa moja mpaka kwenye nyavu.
Twende katika tukio la tisa.
Tumbukiza kubwa kwa lango la timu ya Azam, kuna kauzuri anakamata goalkeeper Aishi Salum Manula.
Twende katika tukio la 10.
Piga kitambala bora, amewahi, bado nafasi kwake kitambala bora, anapiga na babatiza, anapiga nyavu za nje.
Twende katika tukio la 11.
Simba amepigwa mpira mrefu ndani kule, gonga kichwa kile, kauzuri anakamata goalkeeper.
Na dakika 90 zimekwisha.
Azam FC goli 1, Simba 0. Azam wakienda fainali, Simba wakirudi nyumbani.